Nilivyompiga kitasa mama.
Mwite Otile Brown, mkombozi wa wasanii nchini Kenya. Ni msanii mwenye jitihada kubwa sana, kwa sababu katika nyimbo zake basi uandishi wake ni uandishi babu kubwa, na ni msanii ambao akifanya project yake basi huwa haifeli. Ni msanii mwenye subscribers sasa hivi anaelekea 900,000 pande za YouTube. Ni msanii mwenye anaongoza katika subscribers nchini Kenya. Kwa sasa anaipeperusha bendera ya wanamuziki nchini Kenya vizuri sana. So baada ya kuachia ngoma yake ya mwisho ambayo alimshirikisha msanii Jovial, nyimbo zao mbili ambayo kuna moja akaipa jina ya Jeraha ambayo ni ya mwisho, ilipata mapokezi mazuri, na kwa sasa ana project mpya na Darasa ambayo YouTube, video tayari ipo YouTube, na ni ngoma kali. Kama umeisikiza basi ni ngoma babu kubwa sana. Na Hanscana mara nyingi ndo director wa project za Otile Brown. Katika project nyingi ambayo Otile Brown basi amefanya, anapenda kumshirikisha Hanscana. Kwa hivyo inaonekana Otile Brown amemwaminia sana Hanscana, ambaye ni director kwa sasa yuko pande za TZ, na kwa sasa amechukuliwa na Wasafi kushikilia na kusukuma gurudumu la kushoot video mle, kwa sababu director Kenny kuna tetesi kwamba ametoka chini ya Zoom Extra, kwa sasa amejisimamia mwenyewe. So Otile Brown amefanya chupa hilo akimtumia director Kenny ambayo huwa hafeli pia. Ni director mzuri na ni director mwenye ana direct vyema, na ngoma zake basi huwa ni babu kubwa. Tunaona hata ngoma yake na Otile Brown na Alikiba basi walimshirikisha pale Hanscana na video ikapata mapokezi mazuri. Kikubwa zaidi, kama huja subscribe katika YouTube channel ya Otile Brown, subscribe na usubscribe The Wave Media ili tukujuze habari nyingi zaidi.